Watakaochaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza mwaka 2024 kwa ajili ya shule ya sekondari Makowo wote wafike. Hakuna jambo lililo bora kuliko yote duniani kama elimu. Na hata vitabu vitakatifu vimeandika, mwanangu mkamate sana huyo elimu, maana mkamate sana nani? Maana hiyo ni afya na uzima. Kweli Biblia ile imesema fedha ni jawabu ya mambo. Sasa ninyi mmetanguliza fedha mbele mso wa kufanya shughuli nyingi kwa nguvu ndogo, tija kubwa. Lakini hapa mnatumia nguvu kubwa ili kupata ile pesa. Ndio kinachotokea. Mtu yeyote anayekupenda atakusaidia kwa nia ya maisha endelevu. Msije mkaanza michezo ya kuwasha pikipiki kuja usiku hapa. Msije mkaanza michezo na wale watoto wetu wa kike wataka kuja hapa. Tutajenga mabweni hapa. Tutajenga nyumba za walimu hapa. Walimu watakuwa na nyumba hapa, wataishi hapa, watakaa hapa. Sasa lazima sisi tunaozunguka tulete mambo mazuri. Kwa nafasi ya mkurugenzi, tutalazimika kuja mara nyingi hapa kuhakikisha shule hii inakuwa katika mazingira mazuri, na tutashirikiana na mheshimiwa diwani, viongozi wa kata wote, viongozi wa dini, viongozi wa siasa, na hasa wakubwa zaidi ni ninyi wananchi, kuhakikisha shule yetu watoto wote wanakuwepo. Lakini sasa watakapofikia kidato cha 4, hizi zilizokuwa zinasomwa shule ya msingi zibaki huko huko. Tunakubaliana? Habari ya daraja B, daraja C, daraja D, daraja E huko huko shule ya msingi, si ndio? Na kwenyewe tunazikataa. Tunataka watoto wetu wachukue daraja A.